Aliyeujenga ule uwanja Benjamin William Mkapa. Kwa hiyo tunakwenda kumuenzi mzee Mkapa kwa kupiga pasi nyingi na magoli ya hatari kudadadeki. Hatuendi kucheza tu, tunakwenda na kuburudisha. Na nikisema maana yake Simba imesema, na wachezaji saizi wanakula wananiangalia. Anasema mwanamume yule anasema anamaanisha. Mwenyekiti katoka kuongea, hatuwadharau Plateau. No matter kwamba tumewafunga, wala isiaminike kwamba mechi ishaisha, lakini kwa Mkapa kutoka labda na mizinga Nabii Musa, lakini hivi hivi hapo tatu ya radhi. Wana Simba, mechi hii ni yetu. Hii mechi sio ya mtu mwingine, ni mechi yetu sisi Simba, mabingwa wa nchi hii. Hatwendi kucheza kwa sababu ya mbeleko yoyote ile, kwamba kuna watu wamefanya kazi basi tunapewa ile nafasi, kama vile mwaka juzi tulivyowapa wenzetu nafasi. Tunakwenda kucheza Champions League kwa sababu we are champion. Ndio maana tunakucheza ligi ya mabingwa. Hajapewa ihsani, hii sio ihsani. Tulichukua ubingwa mwaka jana, msimu uliokwisha, kwa lazima tuwakilishe nchi kwenye mashindano ambayo tuliyataka. Champions League yote ni ngumu tu, iwe Afrika, iwe Europe, iwe South America. Kwa mechi ni ngumu, pamoja kwamba tulishinda away, lakini lazima tuje kushinda nyumbani. Always neno langu ni moja, star wa Simba ni mshabiki wa Simba. Sisi hatuna star wa kumpokea airport wala bandarini. Sisi star wetu namba moja ni mshabiki wa Simba. Ndio superstar. Yaani kama ingekuwa amri yangu mimi, zile jezi kubwa kubwa zinazovaa wachezaji wakubwa wakubwa zile zingekuwa maalum kwa ajili ya washabiki. Kwa sababu huyo ndio star wa Simba. Simba haishindi kwa sababu ya Kaduguda, wala kwa sababu ya Haji Manara, wala kwa sababu ya mtu yoyote yule. Simba inashinda kwa sababu ya nguvu ya washabiki na umoja wetu. Hatujawahi Simba kufanikiwa kama hatuna umoja. Hatujawahi ever. Yaani Simba ili ifanikiwe ni kupepea na kauli mbiu yetu ya nguvu moja. Yaani tukiwa wamoja, tunashirikiana, hatufungwi na yoyote. Yoyote ule, tukiwa wamoja tu, tukikubaliana lile neno la wazee wetu Simba nguvu moja, tukasafiria nalo, hakuna kutufunga. Na nguvu hii ya umoja inabebwa na washabiki hawa tunawahitaji. Kwa vile kanuni ya CAF imetutaka tuweke watu 30,000 kwa sababu ya COVID protocol, sisi hatuna budi kulikubali na tutafanya hivyo na tutatekeleza taratibu ambazo wameziagiza CAF ambazo zimepitia kwa TFF na sisi tumezipata. Kwanza hili la kusema hii mechi yetu tunamaanisha hatutampiga mtu, lakini hatutaruhusu jezi isiyokuwa nyekundu na nyeupe uwanjani. Tunamaanisha yes. Yes. Yes, yes. Tumeandaa hii mechi na ubingwa ni wetu, tuliuchukua. Lazima tujivunie. Wana Simba 30,000 sisi ni kidogo. Sisi kuweka watu 60,000 pale kwenye Champions League. Sasa tutaki tena katika 30,000 afu watokee wachawi wamekaa sio wanashangilia. Ah, hiyo mtatusamehe. Mtatusamehe. Unaweza ukaenda kushangilia mianzini kule, ukakaa nje mianzini ukashangilia, lakini mule uwanjani watu 30,000 ni jezi nyekundu na nyeupe tupu. Kama unataka kutusomea kakae mianzini au keko madafu au keko machungwa au toroli, kaa kule pembeni shangilia mwenyewe topolo topolo topolo. Lakini mule ndani ya uwanja ni 30,000 Simba watupu. Simba watupu. Nadhani.
Ni siku chache sana zimeweza kupita baada ya Sunday Haji Manara kuweza kufanya moja kati ya press ambayo aliweza kuzungumza na waandishi wa habari na kusema kwamba mechi ambayo inatarajiwa kukichapa kati ya Plateau United na Simba Sport Club, ambapo wanakaribishwa katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam ili kuweza kuamua nani ambaye ataibuka kuwa mshindi wa mechi hiyo. Alisema kwamba katika mechi hiyo iliyoweza kuandaliwa kwa ukubwa na ukubwa wake, wamejiandaa kubeba ubingwa Simba kuweza kuiwakilisha Tanzania bara kwa kushinda ama kuweza kushinda katika mechi hiyo. Sasa kitu ambacho aliweza kizungumza kwamba katika mechi hiyo hawatarajii kuona rangi ambayo sio nyekundu wala rangi nyeupe. Watu wengi waliweza kuhisi labda Haji Manara amezungumza maneno hayo kwa kurudisha mchezo wa umimi katika michezo ya Tanzania bara. Wengi sana waliweza kufunguka kwamba huyu jamaa ni mtu ambaye anaropoka, huyu jamaa ni namna gani vipi. Lakini kile ambacho aliweza kizungumza katika presi hiyo kikaweza kurejewa tena katika yale mazungumzo ambayo ameweza kufanyiwa na Sport Headquarter ya EFM. Ameweza kufunguka mengi sana siku ya leo. Simba hatupaswi kujiamini sana. Haji Manara kupitia Sport Headquarter amesema kwamba hatupaswi kuamini kwamba lazima washinde mechi ya nyumbani dhidi ya Plateau United. Lakini pia amesema kwamba Simba sasa imeweka historia kwa sababu hakuna timu ya Tanzania iliyowahi kwenda kushinda katika mchezo wa Nigeria. Lakini kingine alichokisema kwamba unajua duniani hakuna taifa lenye wabishi kama Nigeria. Walikataa tu kurusha mechi kwa sababu ya ubishi. Azam walitaka kuwalipa wakakataa. Yaani wale jamaa walikataa hela. Sisi tunaonesha live. Lakini pia Haji Manara ameweza kukiri kwamba ushindi wa Simba Sport Club kule nchini Nigeria ulichangiwa pia na kukosekana kwa mashabiki wa Plateau United. Anasema kwamba uwanja ulikuwa mkubwa sana kiasi kwamba Clatous Chama na Jonas Mkude walikuwa wanapata tabu. Hiyo naamini hapa Tanzania mashabiki wataipa nguvu zaidi timu yetu ya Simba. Sasa mengi yaliweza kuzungumzwa, lakini pia Haji Manara akazidi kufunguka kwamba bado Simba haijawa na uwezo wa kuchukua ubingwa. Manara amesema kwamba yeye anaamini kwamba kwenye mpira kuna vitimbi na ndumba nyingi sana. Yeye anasema kwamba ukitaka kuchukua ubingwa wa Afrika ni lazima ujipange. Haji Manara anatolea mfano wa timu zinazotafuta ubingwa wa Afrika. Anasema Al Ahly wana mchezaji wamemnunua shilingi bilioni 8 ambayo ni bajeti ya Simba kwa Tanzania kwa miaka mitatu. Akataja timu za Morocco na Afrika ya Kusini zenye uwekezaji mkubwa sana, kisha akasema kama Simba watachukua ubingwa wa Afrika basi itakuwa ni bahati tu, ila kwa sasa wanahitaji kuweza kujipanga zaidi. Lakini pia aliweza kuzidi kufunguka na kuzungumza mengi zaidi katika yale ya nyuma ambayo alishawahi kuzungumza. Akasema na kurejea kwamba utadhani nimeua mtu vile, yani wakati mwingine mtu unaonewa tu labda kwa sababu ya chuki binafsi. Semeni nilichosema, msibadilishe badilishe labda kwa sababu ya kumshusha mtu. Kama mtu kapewa, kapewa na Mwenyezi Mungu. Ni maneno ya Haji Sunday Manara ambayo amesisitiza kwamba kauli yake kuhusu mashabiki wanaopaswa kwenda uwanjani imetafsiriwa vibaya. Haji anasema kwa kuwa wametakiwa kuingiza wachezaji 30,000 tu, lengo lake lilikuwa ni kuhamasisha kwamba tiketi hizo ziende kwa mashabiki wa Simba pekee ili waipe nguvu timu yao. Haji amesisitiza kwamba yeye ni muumini wa ustaarabu katika soka na mara zote anasisitiza kuwa mashabiki wa Yanga wasiweze kubugudhiwa hata pale ambapo wao waliwapiga na kuwabugudhi mashabiki wa Simba kipindi wakiwa uwanjani. Sasa hiyo ilikuwa ndio story kubwa sana kwa leo, ambapo mengi yameweza kufungukwa na mengi yameweza kuzungumzwa na Haji Manara akiwa katika Sport Headquarter ya EFM. Haji Manara amesema mimi ni jasiri katika watu majasiri nchi hii. Siku moja mtanikumbuka, mimi nimebeba mabaya na machafu ya Simba, ili mradi tu Simba iende mbele. Nimekuwa msemaji wa Simba kwa miaka 6, kauli yangu haijaweza kukanushwa katika maisha yangu ya soka. Sijawahi kuumia kama jana, lakini nimesamehe. Haji Manara amesema haamini kama viongozi wa Simba walikaa kuamua kutoa taarifa iliyotolewa jana kuhusiana na tamko lake. Amesema aliandika na kutoa taarifa ile anajijua na anajua kwa nini aliweza kufanya hivyo.